Dirisha limekuwa na fujo kwelikweli, Yanga wanashusha vitu. Kuna taarifa nyingi sana ambazo tutakuwa nazo. Jana tumeona usajili ambao umepigiwa kelele sana na wengi, Musa Balla Conte umekamilika na mchezaji ametambulishwa. Lakini tuna ishu ya Zimbwe imekaaje? Je, tayari ni deal done au kuna nini? Je, kwa nini Zimbwe ameondoka Simba? Ni vitu ambavyo tutapata muda wa kuweza kuvisikia. Lakini ukiachana na hicho, tuko na stori kubwa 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 ya Fei Toto, kwa maana ya Faisal Salum Abdalla, Fei Toto. Ni nini ambacho kinaendelea Simba mpaka sasa hivi? Kwa nini usajili wa maana hauonekani na wachezaji wanazidi kuondoka? Ni nini ambacho kinaitafuna Simba? Shida ya Simba iko wapi? Je, sokoni wanamtaka nani? Je, ni nani ambaye wamefanya naye mazungumzo? Vitu vyote hivyo tutapata nafasi ya kuweza kuvizungumzia, au sio? So cha msingi baki na mimi mwanzo mpaka mwisho. Kama kuna chochote ungependa kusikia, make sure unaniuliza hapo kwenye comments, then mimi nitakujibu. Sasa niambieni wazee, tuko na issue ya Balla Conte, Zimbwe, Fei Toto, Simba, Mnyama. Tuanzie wapi? Tuanzie wapi? Mimi nasoma tu comment hapo, mniambie sasa, maana nyinyi ndo mabosi wangu mimi, mniambie tuanzie wapi sasa. Comment zikiwa nyingi nikisoma fresh, tunaanzia hapo. Mpanzu kwanza kaka, Fei vipi? Fei ongea kwanza ya Fei Toto, anzia kwa Fei Toto, Fei na Simba. Simba nina pressure, anza Simba. Rashford anza na Zimbwe, Mpanzu, Fei. Fei. Okay, watu wengi sana wamependekeza nianze na issue ya Fei Toto, lakini pia watu wengi wamependekeza issue ya Elie Mpanzu, watu wengi pia wamependekeza issue ya Zimbwe. Sasa kwa sababu issue ya Fei ni ya moto kidogo, nitaomba niiweke baadaye baadaye kidogo, lakini ni hapa hapa unaipata. Yaani tukishamaliza tuanze na issue ya Zimbwe, and then tukimaliza issue ya Zimbwe, watu wameuliza pia kuhusiana na Elie Mpanzu, twende kwa Mpanzu, si ndio? And then tukitoka hapo tunaenda kwa Fei Toto. No, tunaenda Simba, tukitoka Simba tunaenda kwa Fei Toto, au sio? Mambo yatakuwa vizuri. Okay, tuanze na issue ya Mohamed Hussein Zimbwe. Kama nilivyokuwa nikiripoti na hususa jana, ni kwamba Yanga walikuwa kwenye hatua za mwisho kabisa za kukamilisha usajili wa Mohamed Hussein Zimbwe. Hii ni baada ya mazungumzo chanya kufanyika siku ya jana kati ya Yanga na management ya mchezaji kwa maana ya Carlos Mastermind. Mwisho wa siku ikabidi Yanga wasubiri mchezaji arudi nchini, na kama ambavyo jana nimeripoti kwamba timu ya taifa ilikuwa inarejea usiku, so walikuwa wanatarajiwa kufika leo na tayari wametua nchini, na ishu ya Mohamed Hussein inatatuliwa usiku huu. Kwa maana ya usiku huu Mohamed Hussein anasaini mkataba wa kujiunga na Yanga rasmi. Mkataba bado haujasainiwa, lakini usiku huu kila kitu kitakamilika na Mohamed Hussein atajiunga rasmi na klabu ya Yanga. Tayari personal terms, kila kitu wameshakubaliana kwa maana ya mshahara na bonus na kila kitu. Kilichobaki tu ni Mohamed Hussein kuweza kutia sign kuwatumikia wananchi. Usiku huu kila kitu kitakamilika. Mohamed Hussein atacheza Yanga msimu ujao. Ni nini ambacho kimepelekea Mohamed Hussein kuondoka Simba? Kwa nini Simba wamekubali Mohamed Hussein aweze kuondoka? Kwanza kulikuwa kuna sababu kubwa mbili ambazo zimepelekea Zimbwe kuondoka Simba. Sababu ya kwanza ni Simba kukaa kimya mpaka mkataba wa Zimbwe ukamalizika. Simba wamekaa kimya, hawakuleta ofa, msimu umeelekea ukingoni. Mchezaji ambaye ni captain amekuwa anajitoa na consistency, kila msimu utamkuta yuko na assist 10 plus, amecreate nafasi za kutosha, lakini mpaka imefika hatua msimu unamalizika, Simba hawajaleta ofa mezani kwa Zimbwe. Ni kitu ambacho kimemchanganya totally Zimbwe. Yaani ameona ni kama mtu ambaye haheshimiki. Yaani kwamba pamoja na kwamba mimi ni nahodha wa timu, naipigania timu every day, lakini mpaka mnaacha mkataba wangu unafika mwisho hakuna ofa yoyote. Kitu ambacho Simba pia walikifanya kwa Clatous Chota Chama. Chama walifanya hivyo, walidelay kuweka ofa. Yanga wakapita naye.
Kwa hiyo ni moja kati ya sababu kubwa ambayo hainithamini tena, natakiwa kwenda sehemu nyingine ambapo nitaheshimika. Wachezaji wengi duniani wanapenda pesa, lakini wanapenda zaidi heshima. Mchezaji akiwa sehemu ambapo anathaminiwa, anaheshimika, basi anakuwa anajisikia vizuri kweli kweli. Zimbwe amedumu Simba miaka 11, so kwa miaka yake tunazungumza 29, bado ana energy ya kuendelea kufanya vizuri. Miaka 29 kwa defender, mchezaji ambaye amekuwa na consistency kwa miaka 11, 12, 13. It's not a joke, it's not a joke. Na kibaya zaidi ni kwamba Mohamed Hussein yeye ndo ameiaga Simba, sio Simba imempa thank you. Mohamed inaendelea. So usiku wa leo anytime mtaona nakuja na deal done. Anytime mkataba utakapokuwa umesainiwa usiku wa leo kati ya Yanga na Zimbwe, mtaona naandika kabisa deal done. Usajili wa Zimbwe kujiunga na Yanga umekamilika, lakini so far washakubaliana kila kitu na walikuwa nasubiri mchezaji atue nchini. Ametua mchana huu, so mkataba utasainiwa usiku wa leo na Zimbwe atakuwa mchezaji wa Yanga akitokea Simba kama mchezaji huru zaidi.
Tumetambulisha mchezaji mmoja tu, mmoja tu, lakini vilio vimekuwa vingi, makala za kujieleza, kulalamika zimeandikwa kama 100 mpaka sasa hivi.
Unaweza ukaniambia maoni yako ni yapi kuhusiana na usajili wa Zimbwe? Maoni yako ni yapi kuhusiana na usajili wa Zimbwe? Unadhani Simba wamefanya makosa kumwacha Zimbwe?
Sijui shida ni nini, sijui mtu unaumia na nini.
Je, unadhani Yanga wamepata mchezaji sahihi ambaye atawapeleka next level?
Unajua kitaalam inashauriwa hata na daktari, maumivu yakizidi sana inabidi upate vidonge utulie, sio uendelee kutatarika.
Utaniambia hapo chini and then mimi nitakuja kupita na hiyo comment yako.
Hii hali itazidi kuwa mbaya kama hawatatulia, kwa sababu ndiyo kwanza tumeanza na mmoja na wapo wengine kama 7 hivi.
Namuona Zein Mohamed naye amejoin hapa, tuko live kabisa na maisha. Okay, tuna issue ya Feitoto ambayo pia tutaizungumzia.
Sasa shekhe, tukifika huko 7 tukamaliza, si tutapata shida hapa, si tutafunga sana maturubai hapa kipindi hiki, kama huu mmoja tu.
Nimeulizwa pia kuhusiana na issue ya Elie Mpanzu Kibisawala, and then tuna issue ya Simba ambayo pia tutaizungumzia.
Watu wanajieleza, wanaandika, wanasema, wanalia, wanafanya kila kitu.
Kwa sababu tumeconnect na Zimbwe na Simba, basi tumalizane na Simba kabla ya kwenda kwa kuna siku nakumbuka wakati ligi inaelekea kumalizika, tunaelekea kwenye dabi I think, kama sio baada ya dabi, niliposti picha ambayo ilikuwa na tajiri Mo Dewji, nikaweka na bundi.
Jamani, wawe na subra, wawe na utulivu, wawe na busara ya kuvumilia. Kawaida ya mwiba ukishaingia unatakiwa ukae chini, upake pake mafuta, uutoe taratibu, sio ushindane tena kuendelea kukimbia uwai nyumbani. Utazidi kwenda ndani huo mwiba, madhara yawe makubwa.
Sijui kama mnakumbuka hiyo picha niliposti.
Wanatakiwa hapo hapo mwiba ulipoingia wakate chini, waketi chini, wapake mafuta taratibu, alafu wauchomoe huo mwiba kuepuka madhara makubwa.
Sikuandika caption, no, niliandika Simba kuna waka moto. Niliweka bundi nikaweka picha ya tajiri Mohamed Dewji.
Ndugu yangu,
Kwani Ali unasema kwamba bado wachezaji 7.
Changamoto kubwa ambayo inawasumbua Simba this time, madili yao mengi
Katika hao wachezaji 7 ambao unasema bado hamjatambulisha, wote mlikuwa mnawania na Simba au?
sisi hatuwanii mchezaji na mtu yoyote, ndio maana nashangaa vilio vinakuwa vingi.
sana yamecollapse na madili mengi ya wachezaji wapya wanaohitajika hayajatimia, badala yake wachezaji wanaondoka.
Sielewi mimi hii hali inakuwaje. Sisi tulikuwa na target zetu na tunakwenda sokoni tukiwa na kibunda cha kutosha, na mbele yetu yupo kiongozi, rais mwenye ushawishi, mtu ambaye anaweza akazungumza na wewe Musa Kawambwa saa hizi, na baada ya lisali moja wewe ukaja kufanya kazi Yanga.
Ni kwa sababu Mo Dewji, kwa taarifa zilizokuwepo, anataka viongozi wa Simba waainishe ile bilioni 87 kama deni la Simba, kitu ambacho ni kigumu sana. Mimi nimekuwa nazungumza every day, kwa nini Mo Dewji haondoki Simba kama kweli anatengeneza hasara?
Hiyo convincing power anayo Engineer Hersi Said.
Kwa sababu Simba yenyewe
Musa, huwezi kwenda kumchukua mchezaji kama unafanya vetting hivi, yaani una asubuhi saa 2 akiamka anapokea simu ya CEO, saa 4 anapokea simu ya mjumbe wa bodi, saa 6 anapokea simu sio ya makamu mwenyekiti, saa 10 anapokea simu ya mwenyekiti.
mjini. Simba jezi yao imejaa matangazo ya Mo. Simba wamesaini mkataba na Jayrutty bilioni 36, wa mkataba na Sunderland, mkataba na Vunja Bei pia ulipita, mkataba na Mbet zaidi ya bilioni 30 pia ilikuwepo pale.
Usiku kabla hajalala.
Tunazungumza Simba kwa kipindi cha hivi karibuni amegenerate zaidi ya bilioni 70. You see, zaidi ya bilioni 70. Hapo hujaweka pesa ambazo Simba wamezipata kupitia TV rights kwa maana ya Azam TV, hujaweka pesa ambazo Simba wamekuwa wanapata kwenye mashindano ya kimataifa ambayo wamekuwa wanashiriki, hujaweka pesa ambazo Simba wamekuwa wanapata kupitia mauzo ya jezi, I mean na wachezaji. You see? Sasa kama Simba kupitia matangazo ya wadhamini wamegenerate zaidi ya bilioni 70, Mo anasema ameweka zaidi ya bilioni 87. Kwa nini haondoki? Na wakati hapo kuna question mark. And then leo anataka bilioni 87 liandikwe kama deni la Simba. Sijui, sielewi, sijui kiukweli, lakini kwa sasa utamani kuvaa viatu vya Fadlu Davids, utamani kuvaa viatu vya Fadlu Davids, na mbaya zaidi utamani kuvaa viatu vya mashabiki wa Simba, kwa sababu ukiwa ni shabiki wa Simba unaona captain wako ameondoka. Chaguo la kwanza sokoni la namba 6 Moussa Balla Conte amekwenda kwa wapinzani wako. Captain wako amekwenda kwa wapinzani wako. Wapinzani wako ambao wamekudominate kwa miaka 4 mfululizo.
Then unakwenda kuwawekea silaha nyingine. Yaani sio kwamba silaha zinakwenda nje, zinakwenda upande wao. Means wapinzani wanaendelea kuwa better and better and better and better. Ndio hao ambao unatakiwa ushindane nao msimu ujao. And then uko slow kwenye usajili. Ni vitu ambavyo kiukweli kwa sasa unajiuliza kama we ni Fadlu, ni nini ambacho kinaendelea? Ukiwa ni shabiki wa Simba lazima ujiulize kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ni utamani kuvaa viatu vya mashabiki wa Simba kwa sasa. Inauma kiukweli. Lakini tutawajuza. Bado wanaendelea na mazungumzo. Walifanya mazungumzo na John Bosco Chindo ambaye ni MVP wa Cameroon msimu uliopita. Lakini pia leo top scorer wa ligi ya Cote d'Ivoire msimu na San Pedro pia naye wamefanya naye mazungumzo. Kadioala pia possibly tunatarajia kwa sababu ashakamilisha kila kitu na Simba, tunatarajia pia atacheza Simba msimu ujao. Wilson Nangu pia tunatarajia atacheza Simba. Semfuko pia tunatarajia atacheza Simba, lakini bado si aina ya usajili ambao wana Simba wengi wanatamani kuona ukifanyika pale Msimbazi. So guys, issue ya Simba imekaa hivyo. Sasa tu switch sasa twende kwa Faila Sufi Fei Toto. Hii ndio habari ambayo watu wengi sana wanataka kusikia. Watu wengi wanatamani kusikia habari ya Faila Sufi, habari ya Fei Toto. Of course, jana niliandika kwamba kuna habari kubwa sana ya Fei Toto, vita imerudi upya kati ya Simba na Yanga. Tayari kuna makubaliano binafsi kati ya Yanga na Fei Toto, kwa maana ya Fei Toto yuko tayari kurudi kwenye klabu ya Yanga. Lakini jana kilichotokea ni kwamba kocha wa Simba, Coach Fadlu, amefanya mazungumzo ya moja kwa moja na Fei Toto na amemwambia kwamba atakaporejea nchini anahitaji wakae pamoja, amwelezee ukubwa wa project ya Simba and then kama inawezekana dili liweze kukamilika. Tayari mchezaji amerudi nchini, amefika leo mchana. Tunatarajia labda jioni hii Coach Fadlu atakutana na Fei Toto ili waweze kuzungumza. Simba wanamhitaji Fei Toto, lakini Yanga wanamhitaji Fei Toto zaidi kwa sababu tayari kuna makubaliano binafsi kati ya Yanga na Fei Toto. Kwa hiyo update zozote zitakazotokea muda wote kuanzia sasa tutakuja hapa kuwajuza, lakini kuna possibility kubwa sana ya Fei Toto kuweza kuondoka ndani ya dirisha hili kubwa, ingawa pia Azam walikuwa na push kuweza kumwongezea mkataba mwingine. Lakini habari kamili ni kwamba jana Coach Fadlu amefanya mazungumzo ya moja kwa moja na Fei Toto akimtaka wakutane hapa Tanzania baada ya mchezaji huyo kurejea na kikosi cha Misri. So possibly jioni ya leo inawezekana Fadlu na Fei Toto watafanya kikao. Kikifanyika kikao, I promise you guys nitakuwa wa kwanza hapa kuja kuambia kwamba ni kitu gani ambacho kimeendelea. Lakini makubaliano binafsi kati ya Fei na Yanga yako pale muda mrefu. Kwa hiyo anything can happen. Naweza nikakupromise hicho kitu kwamba anything can happen, lakini Simba hawajakata tamaa kwa Fei Toto. Fadlu ameamua kuvalia njuga mwenyewe suala la Fei Toto kwa maana ya Faisal Salum Abdalla. Kama una chochote unataka kuniuliza kwa Fei Toto, make sure unaniambia. Huyu anasema Logoma Mpanzu, ndugu yangu Zimbwe vipi kaka, usisahau taarifa ya Mudathiri. Haya basi. Huyu anasema watu 3,000 Fabrizio Wabongo ya tuko na watu 3,000 live kabisa on Instagram. Ni Jumamosi fulani hivi nzuri sana ambayo watu wengi sana wanatamani kupata taarifa. Ishu ya Elie Mpanzu Kibisawala. Ishu ya Elie Mpanzu, I don't know ni kitu gani ambacho wanasimba watakipokea. Sijajua ni kitu gani ambacho wanasimba watakipokea kwa sababu nashindwa kutamka. Lakini ukweli ni kwamba Yanga wanamhitaji Elie Mpanzu Kibisawala na issue iko serious sana sana sana. Yanga wanamhitaji Elie Mpanzu Kibisawala na tayari wamepeleka proposal na ofa kwao kwamba wanamhitaji Elie Mpanzu Kibisawala. Kama unavyojua kuna changamoto kubwa sana wachezaji wa Kikongo, kwa sababu wachezaji wengi wa Kikongo, huyu hapa anaitwa mwanangu Ikram Pokea simu basi. Ikra, mambo vipi kaka? Tuko vizuri au sio? Kama unavyojua wachezaji wengi wa Kikongo mara nyingi sana huwa wanamilikiwa na maajenti wao, na wachezaji wengi wa Kikongo ukiona wanakuja Tanzania mara nyingi sana wanacheza kwenye hizi timu za Simba na Yanga.